Moja kati ya stori ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii weekend hii ni kuhusiana na Dr. Bashiru huyu ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama cha CCM na kipindi kile cha Magufuli hayati, lakini kuna mengi yameibuka kuhusiana na kauli yake ambayo amelitoa hivi karibuni. Sasa hapa kuna kauli mpya ambayo ameitoa Dr. Kigwangalla, huyu kama unavyomjua naye ni mwanasiasa mkongwe, lakini pia ni mbunge wa kule Nzega. Ametoa maoni yake huku akishangaa kwamba huyu kiongozi wao wa CCM wa zamani alitolewa wapi na hayati Magufuli. Nikuungane naye moja kwa moja umsikilize anachozungumza maoni yake. Jina langu ni Yasini.
Huyu ndugu ambaye kwa mimi ukiniuliza, mimi nimezaliwa ndani ya chama, nimekulia ndani ya chama, sijui kwa kweli mwenyekiti wetu wa enzi hizo Rais Magufuli alimtoa wapi, lakini sisi wengi tulishangaa, lakini tulikuwa tunanong'ona kichini chini kwa sababu tulikuwa tunaona sasa hii imeshakuwa mamlaka, ukienda vibaya atakupiga huyu. Kwenye siasa mamlaka unaiheshimu, unaiangalia kwa mbali, na hata kama unakosoa hukosoi kwa kutaja mamlaka ama kwa kutaja mambo yanayoendana na mamlaka, unakosoa miundo na mifumo, haukosoi viongozi wako wakuu, na hii ni nidhamu ya kawaida ya ndani ya chama chetu. Kwa hivyo kama yeye ndugu Bashiru hakufundishwa hii nidhamu kupitia Chipukizi, kupitia kuwa Green Guard, kupitia UVCCM, labda tumfundishe leo hii ili ajue. Manake hajawahi kugombea akashinda. Unajua saa nyingine mtu ambaye hajawahi kugombea kwenye jimbo au hata kwenye kata, inaweza ikawa ngumu sana kuelewa ugumu wa kutafuta kura. Kwa hivyo anaweza akamchafua rais na serikali yake bila kujua madhara ya kufanya hivyo ni nini. Sisi ni watafuta kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo asituvuruge, yeye hana jimbo. Kimsingi yeye ndo angepaswa kuwa praise choir namba moja. Angepaswa kuwa chawa namba moja wa rais, yeye Bashiru, kwa sababu yeye ameteuliwa na rais. Sisi tumechaguliwa na wananchi. Sisi tumechaguliwa na wanachama kwenye chama chetu. Yeye kachaguliwa na nani? Kapitia mchakato upi? Zaidi ya mchakato wa kimfumo tu wa kimya kimya kwamba huyu bwana naye apewe nafasi akasaidie kule bungeni. Kwa hivyo yeye angepaswa kuwa chawa namba moja, angepaswa kuwa anamsemea rais wakati wote, kwa sababu jimbo lake ni Ikulu. Hana jimbo. Mimi jimbo langu Nzega vijijini, yeye Bashiru jimbo lake lipi? Hata kama amejipanga kuachana na mambo ya siasa 2025, sasa asichafue serikali kwa sababu si wenzake bado tunaendelea na tunahitaji taswira ya chama chetu huko nje iwe nzuri zaidi. Tunamsemea mama na serikali yake kwa mambo mazuri anayoyafanya, kwa sababu yanaonekana, tunayasema kwa namba, tunayasema kwa mifano na wananchi wanayaona. Hatuna haja ya kusema tunamsifia tu bila sababu za msingi za kumsifia. Hapana, sisi sio wapuuzi. Pa kukosoa tunakosoa, lakini pa kusifia tunasifia na hatuache. Kwa hivyo yeye kama tunamkera tunaposifia, kwa kweli heshima ni kunyamaza kimya. Na nimeongea kwa kirefu, labda nimalizie tu kwa kusema kama ndugu Bashiru.